Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Wape Tabasamu ni kitu ambacho nimeanzisha mimi na mwenzangu Dickson Nixon Jobu kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tulikaa tukafikiria mimi na Diki tunacheza msimu mzima, tunamaliza hatujaumia, mashabiki wanatusapoti, tufanye kitu gani ili kurudisha tabasamu kwa jamii. Ndio tumeandaa mchezo wa hisani ambao utakuwepo timu Dickson Jobu na timu Kibwana Shomari kwa ajili ya kupata burudani, pia kwa ajili ya kupata riziki na kwenda kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunaomba makampuni binafsi, tunaziomba serikali, tunaomba wadau wa michezo kuja kutusapoti kwenye jambo hili, kushirikiana na sisi ili tukatoe kitu kikubwa kwa ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Haswa msimu huu tumebezi kwa mama wajawazito kujifungua salama. Kwa hiyo tunaomba sapoti yao, makampuni, serikali, mashabiki kujitokeza siku ya mchezo. Tukutane Morogoro tarehe 30. Tunaomba tuje tujaze uwanja wa Jamhuri, tuje tushuhudie burudani nzuri ya mpira wa miguu baina ya timu Jobu na timu Kibwana Shomari. Feisal Salum Feitoto nitampigia hapa tumsikie kama atathibitisha naye kuwepo. Uhakika nao, ndio maana nampigia simu. Kwani sio na dakika. Mjomba vipi? Pigia Simon Msuva pia atakuwepo. Yeah, brother. Wewe timu yako.
Ah, mbona tunanitumia mmoja wa.
Simon. Halo kaka. Vipi?
Uko tayari?
Nipo tayari hapa. Thibitisha bwana uwepo wako.
Ngoja mimi ningie, ngoja ningie kwenye gari basi afu nipigie hapo. Nipigie dakika 2 nipigie tena.
Upo live bwana, utanitia aibu mchezaji bwana. Sasa mbona anaanza kuniangusha Diki aanze kutufunga mapema?
Twende twende wale jamani. Ja, nakusikia, twende twende.
Haya, zungumza, watu wanakusikia, thibitisha uwepo wako.
Mimi kiukweli kwanza nimefurahi kufanya hiki kitu na mimi niko pamoja na nyinyi wadogo zangu Kibwana, timu Kibwana, wewe ndio timu yangu, timu yetu ya ushindi. Nakumbuka mwaka jana tulifanya hiki kitu na kimeenda vizuri tu na tumeweza kufanikiwa kushinda. Lakini uwepo wangu mimi naamini washabiki watakuja kwa wingi, wapenda mpira, na hiki kitu tunachokifanya ni tunafanya kwa ajili ya kuchangia jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nitakuwepo tarehe 30, nitaungana na wanamorogoro wote na wapenda soka wote. Na waomba wapenda soka wote wawepo hiyo siku ili tuweze kuwasindikiza vizuri ndugu zetu, wadogo zetu, timu Kibwana na timu Diki Jobu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, yani tuombe uzima tu, ila na mimi pia nitakuwepo
Inshallah.
inshallah.
Asante. Tunamrudia tena Feisal hapa, msiondoke. Msije mkaondoka bado hatujamaliza. Au sio kocha? Hajui kachagua yeye.
Tungo.
Feisal.
Niambie ndugu yangu.
Vipi Zanzibar?
Alhamdulillah bwana, sijui uko poa.
Upo live hapa mwanangu. Thibitisha uwepo wako siku ya tarehe 30 Ijumaa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Unasikilizwa na wananchi na Watanzania wote.
Insha Allah kwa Mwenyezi Mungu bwana. Mimi timu Kibwana nitakuwepo tarehe 30 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nitakuwepo mapema tu ndugu yangu kuja kumsupport Kibwana Shomari, au unaweza kumuita kiungo.
Imeisha hiyo. Karibu Fei.
Nakubali mwanangu. Hamna noma.
Kamanda.
Sasa unapiga hujashika wewe mic hujashika wewe.
Uko live ndugu yangu, uko live.
Sasa huyu zamu yake tayari huyu.
Uko live baba, uko live baba, mzee kutetema.
Huyu zamu yake tayari.
Kamanda, kamanda.
Wewe zamu yako tayari.
Embu waambie. Tunaenda kutetema Morogoro, waambie.
Tuambie nini?
Bwana, na mimi Morogoro takuwepo tarehe 30, takuwepo na naomba watoto wa Morogoro
Ye nani? Huyo nani?
Baba, baba.
wakuwepo tayari,
Baba.
Hajui Kiswahili.
Ah, tulia.
watampokea mzee wa kutetema tarehe 30.
Tulia. Mzee wa kutetema.
Nani msio kutetema nani?
Naam.
Waambie kwanza we nani, waambie we nani, maana waelewi hapa.
Aisha, mzee wa kutetema hapa, Fiston Kalala MAYELE pe.
Wewe kumbe Fistoni.
Ah, haya baba, tunatetema mara ngapi? Tunatetema mara ngapi?
Lazima kutetema Morogoro.
Au sio?
Eh.
Support yako muhimu ndugu yangu.
Poa poa kamanda, takuwepo.
Na hilo limeisha ndugu yangu, limeisha hilo.
Sijamaliza.
Poa.
Ngoja nimpigie Master Pass hapa.
Sijamaliza sasa mimi. Hapo kwa nini unaingilia?
Endelea, endelea.
Eh? Zamu yako ikifika mimi nitaingilia.
Endelea ndugu yangu.
Kwanza mpaka sasa hivi nishamfunga unajua.
Mchezo wa kwanza.
Yaani mpaka sasa hivi hapa nishakufunga. Na mchezo wa kwanza pia nimekufunga goli 3, unakumbuka?
Tuendelee ndugu yangu.
Kwa hiyo tulia, kocha wangu yule tushapanga mbinu zetu, wewe jipangeni. Ashiki.
Habari ya ndugu waandishi wa habari. Na kwanza mimi niseme na nawashukuru kwa kuitikia wito, mmejitokeza kwa wingi. Hiyo ni support kubwa kwetu. Lakini yote kwa yote, viongozi na mchezaji mwenzangu hapa washaongea mengi, lakini ningependa kujazia kwenye kuomba makampuni, serikali na wadau mbalimbali wa soka wajitokeze kutupa support vijana wao, kwani hili jambo ujue tunalifanya kwa jamii, tunarudisha kwa jamii, ni jambo muhimu na ni jambo zuri, lakini tunaamini sisi kwa upande wetu pekee hatutoweza. Kwa hiyo support yao ni muhimu, wakitupa support na maana tutashika wingi wa watu, tutapata watu wengi ambao tutawashika mkono na kuwasaidia wale ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watupe support vijana wao, kwani support yao ni muhimu kwetu, kwa sababu sisi pekee yetu hatutoweza. Lakini nadhani mchezaji wa kwanza kwenye timu yangu mimi nishampigia hela nyingi sana, ukachukua hela nyingi sana, lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye kama yeye peke yake bwana King MAYELE hawezi kufunga, lazima kuna mtu mmoja hivi nimtafute hapa, Master Pass, Babu Kaju. Au sichungulie, chungulie.
Wewe mtu mmoja tu baba. Hivi hujastuka mimi watu nilikutajia.
Anko, salamu alaikum.
Master Pass.
Vipi ankoli?
Kama kaa uko live ndugu yangu, uko live.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Mbona watu wamefurahi sana jamani?
Wamefurahi kukusikia.
Ah, kwema huko?
Jamani, anauliza kwema? Ah, amekusikia babu, endelea.
Ah, basi mimi nitakuwepo tarehe 30 Morogoro kuja kuwasapoti ndugu zangu Jobu na Kibwana katika mchezo huo. Inshallah tuombe uzima, tutakuwa pamoja.
Inshallah. Nashukuru ndugu yangu.
Asante.
Ah, asante. Bado mmoja jamani, bado mmoja. Ngoja nimtafute Mpemba mwenzie. Ah, Zanzibar kwa Zanzibar.
Eh?
Pale katikati kuna vurugu nyingi sana pale.
Zanzibar Finance. Wewe?
Zanzibar Finance? Yupo huyu, ngoja ngoja msikie.
Nani? Lazima tuwastue kidogo watu wacheke.
Sema mchezaji naye mwana wa Pemba ana matatizo hawa.
Hujampanga.
Ah, sio kumpanga, ngoja.
Ajui.
Ngoja. Ah, Pemba hawa wanatia mashaka.
Mimi nitamwambia hapa tena, nampigia sasa hivi na mimi namwambia.
Tulia tulia. Ai. Mchezaji huyu. Basi, basi, ngoja nimpigie tena. Yeye huyo huyo. Sasa kuna matatizo. Bwana, kwa sababu yeye ame wachezaji wawili na mimi wawili, nadhani wanatosha, lakini kikubwa tukazie pale pale kwenye kuomba support, kwa sababu jambo lina uhitaji mkubwa, support ya serikali, wadau na makampuni tofauti tofauti wakitushika mkono kwenye swala hili, tunaamini litaenda vizuri na tutafanikiwa kwa 100%.
Ushafungwa tuliza akili.
Kwa kikubwa ni support yao, na tunaamini Mwenyezi Mungu atarudishia kwenye kile ambacho wao watakitoa kwa ajili yetu, ili sisi kuweza kuwashika mkono wale waliokuwa katika mazingira magumu. Asanteni sana.
Azam TV, burudani kwa wote.